Naweza kupiga kofi hata ushangae. Taki ati kiongozi akiongea mnajibu jibu. Unajibu nini? Na niko na maaskari hapa, hata naweza sema uchukuliwe sai. Wewe. Pala letea, kaa kama wamama.
Good evening na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wa William Samoei Ruto. Mambo yanazidi kuchemka pale ground. Wananchi wanazidi kumkataa William Samoei Ruto. Wananchi wanaendelea kukatana na mambo ya two term. Kiongozi yoyote sasa hivi ambaye anasimama kuzungumzia mambo ya two term, mara mingi wamekuwa wanakuwa heckled, wanafukuzwa, wanaimbiwa one term. Mbunge yeyote sasa hivi kutoka kwenye upande wa UDA ambaye amekuwa akieneza ajenda za William Samoei Ruto ni kama anapoteza tu muda wake bure. Kuna huyu mbunge kutoka kule Western, mbunge John Waluke. Huyu ni mmoja ya wabunge ambao wamekuwa kwa upande wa William Samoei Ruto, wamekuwa wakisupport serikali ya Kenya Kwanza, na msimamo wao kinyume na matarajio ya wananchi kuendelea kusupport serikali ambayo inafanya kinyume na matarajio yake, hilo jambo limekuja kuwakwaza wananchi. Huyu kiongozi, watazamaji wangu, alikuwa heckled, akafukuzwa na akaimbiwa one term. Unajua watazamaji wangu, hawa viongozi kitu kimoja wanasahau ni kwamba hawawezi kuwalazimisha wananchi wampende William Samoei Ruto. Hawawezi kuwalazimisha wananchi wamchague William Samoei Ruto na kumpigia kura pale mwaka wa 2027. Wananchi wako na msimamo wao, na kama kuna viongozi ambao wapo taabani ni hawa wabunge ambao wanazidi kumsupport William Samoei Ruto, ambao wanazidi kusimama na serikali ya Kenya Kwanza, wanasupport agenda hata kama ni agenda mbaya ambazo zitakuja kumfinyilia mwananchi wa kawaida. Hawa wabunge wamekuwa wakihusika kwa kupitisha baadhi ya miswada hapa nchini Kenya, miswada ambayo hata saa zingine inakuja kupingwa na wananchi. Kule Western, watazamaji wangu, ni eneo ambalo William Samoei Ruto anazidi kulitegemea liweze kumsupport pale mwaka wa 2027. Lakini kulingana na vile mambo yalivyo sasa hivi pale kwa ground, mambo yameanza kuwa one term. Wabunge ambao wanaendelea kumpigia debe William Samoei Ruto pale ground ndio wanaweza kukuelezea ukweli wa maoni ya wananchi, wanasemaje kuhusiana na utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Watamsupport William Samoei Ruto na kumpigia kura kwa uchaguzi wa muhula wa pili pale mwaka wa 2027. Kabla sijaendelea kufahamisha zaidi mtazamaji wangu, kuna hii video ambayo imekuwa trending kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyeshana huyu mbunge wa Sirisia John Waluke ambaye alikuwa heckled na kwa hasira akaanza kuwatishia wananchi akisema ya kwamba atawafurusha, atawaondoa kwenye ule mkutano, watakamatwa na maofisa wa polisi. Wananchi hawana makosa na wananchi wako na uhuru wa kujieleza, wa kukubali ama kukataa viongozi. Lakini hawa viongozi, watazamaji wangu, inaonekana saa nyingine wanataka kutumia nguvu ndiposa sera zao ziweze kuuzwa pale ground, ndiposa wananchi wakubaliane na wao. Ni jambo ambalo watazamaji wangu wananchi hawawezi wakakubali kabisa. Hebu jionee watazamaji wangu vile ambavyo huyu mbunge aliimbiwa one term akakuwa heckled wakati alikuwa anauza sera za William Samoei Ruto kule Western Sirisia. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwa kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Wacha kelele. Unakaa kama mandege kile watoto ya mandege wana. Na hii we, wacha niwaambie. Hii mambo ya ulevi vijana wachana nayo. Mko na tabia ya ujinga ambayo mimi sitaki. Na naweza, unajua mimi sichezangi. Naweza kupiga kofi hata ushangae. Taki ati kiongozi akiongea mnajibu jibu. Unajibu nini? Na niko na maaskari hapa, hata naweza sema uchukuliwe sai. Wewe. Pala letea, kaa kama wamama. Sio kujileta tu kunywe pombe yako huko ya ujinga alafu ndio uletee sisi. Unasikia? Wewe umesikia? Yes. Hakuna siku mtu ataleta mchezo kwa meeting ya maana kama hii. Wewe unacheza na hata huna nguo, wamekula pesa wamemaliza, tunataka wa revive ili ukae kama mwananchi mwenzako. Uwe unanunua nguo zako mwenyewe. Uwe hata bibi anakununulia kiatu.
Ndio kusudi tumeleta huyu manager Tim Wanyonyi. Sio kama maziwa ya jioni imemaliza kaunti hii. Ndio unaona vijana wanatembea wanakunywa chang'aa because hawana kazi. Sasa tunataka kuondoa hiyo mambo ya vijana ili wapewe kazi wakae kama vile wanahitajika. Wamemaliza kazi shule, wako na ma C, C plus na hakuna chochote. Ndio tunataka timu ashughulikie hiyo. Na ndio kusudi timu amekuja katika kaunti hii. Huyu ni revival, huyu ndio savior ya hii kaunti. Kwa hivyo, na tumesema kiti ya ugavana haiwezi rudi Kimilili tena. Hii ni kiti kubwa katika na ni moja peke yake katika kaunti. Inazunguka kila kaunti. Ikitoka saa hii Kimilili inaenda Kanduyi kwa Tim Wanyonyi. Ikitoka kwa Tim Wanyonyi inakuja Sirisia hapa. Ikitoka yes. Harambee! Mimi najua timu anaenda kuchukua tamu ngapi, na akimaliza Waluke niko tayari. Saa hiyo hii inakuja hapa Sirisia. Chu timu hataenda tena akatishe katikati. Timu tunampeleka 2 term mfululizo. Chu tunajua ile, mimi najua ile kitu iko ndani ya huyu mwanaume. Westlands amechapa kazi paka wabunge wengine tunashangaa. Na ndio tulisema hiyo ujuzi ya Tim Wanyonyi lazima ikuje Bungoma.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi pale ground. Kama kuna serikali ambayo inazidi kupoteza umaarufu ni serikali ya UDA, serikali ya Kenya Kwanza. Na kibaya zaidi ni hiki chama cha UDA, watazamaji wangu. Kama kuna chama ambacho kimekuja kudidimia na kuisha kabisa ni chama cha UDA. Na hata yule mbunge mjanja hapa nchini Kenya ambaye anataka kuja kung'ang'ania kiti chochote kwenye ulingo wa kisiasa pale mwaka wa 2027 asijaribu kuingia na UDA, kwa sababu UDA sasa hivi imekufa. UDA imechukiwa na wananchi. UDA inaonekana ni ya fake promises, inaonekana ni ya uongo. UDA ni ya abductions, ni ya extrajudicial killings, ya corruption. Yani watazamaji wangu, hii serikali ya Kenya Kwanza sasa hivi iko na picha mbaya kwa wananchi. Mpaka mtoto mdogo tu anajua ya kwamba Ruto amekuwa akikataliwa, Ruto amekuwa one term, Ruto must go. So unaona watazamaji wangu, wakati mambo kama haya yanaendelea kufanyika, hawa viongozi wanataka waheshimiwe kwa lazima, wanataka wapewe nafasi ya kuzungumza kwa lazima, wanataka kuwalazimishia wananchi William Samoei Ruto. Ni jambo ambalo watazamaji wangu litaleta tofauti na litaleta vuta ni kuvute kati ya hawa viongozi na wananchi tunapoelekea pale mwaka wa 2027. Unajua watazamaji wangu, wengi wa hawa viongozi wamesahau ya kwamba 2027 watarudi pale nyumbani, watarudi pale ground, waanze kuomba kura, waanze kunyenyekea tena. Sasa hivi wengi wamekuwa wakijipiga kifua, wengi wamekuwa wakimsupport William Samoei Ruto kwa jema ama libaya ambalo linatokea ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Wamesahau ya kwamba tuko tu chini ya miaka miwili ili tufike kwenye uchaguzi ujao, na tukifika pale ni nani ambaye ataenda kuwachagua viongozi kama sio wananchi? Hao viongozi hawataenda kuchaguliwa na William Samoei Ruto. Hata William Samoei Ruto mwenyewe anategemea kura za wananchi, anawategemea hawa wananchi sasa hivi. Na sasa kama mnataka kuwatumia nguvu, mnataka kuwapiga, mnataka wasipase sauti zao wakati wanataka viongozi wazuri, kweli hawa wananchi watakuja kusimama na nyinyi kweli pale mwaka wa 2027? Makosa mengine, masaibu mengine ambayo hawa viongozi wanapitia ni wao wenyewe wanajisababishia, kwa sababu kama kweli wangesikiza ground, wangesikiza maoni ya wananchi, wangesikiza vile ambavyo wananchi wanalalamika, wanataka maendeleo, wanataka barabara, wanataka maji safi, wanataka stima, wanataka shule, wanataka mambo ya corruption iweze kuisha hapa nchini Kenya. Hayo ndio mambo ambayo watazamaji wangu au viongozi wanastahili kusikiza, lakini hao viongozi wengine hawataki kusikia. Wao wanataka kusupport serikali, hata kama serikali inaongoza kwa njia ambayo haifai, unaona hawasikii. Wao tu wanaendelea kuwasukumia wananchi serikali ambayo imekuja kukataliwa pale ground. Masaibu kama haya yanazidi kuwakumba viongozi wa UDA ama kiongozi yote ambaye amekuwa akisupport serikali ya Kenya Kwanza. Unaona akifanya mikutano zake, wengine wanakuwa heckled, wanaambiwa one term, wanakuwa chased, na ni mambo ya aibu. Si ni heri tu usikize ground vile ambavyo inasema, kwa sababu hawa ni watu wako. Hautaenda kuitisha kura mahali pengine. 2027 utarudi tu pale ground, unyenyekee na uombe kura tena. So huu ndio wakati watazamaji wangu au viongozi wanastahili kujua kuishi vizuri na wananchi, kwa sababu wao ndio kusema, wao ndio wako na nguvu, wao ndio wako na authority ya kuwachagua pale mwaka wa 2027. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini hebu niachieni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuona vile ambavyo bado William Samoei Ruto anazidi kukataliwa pale ground na vile ambavyo hao wabunge na wao wanazidi kufanya makosa kwa kuwalazimishia wananchi viongozi ambao hawawataki. Kwa maoni yako ya mtazamaji, unaona kweli William Samoei Ruto atakubalika na kupigiwa kura na wananchi kutoka kule Western pale mwaka wa 2027? Niachie maoni yako hapo mtazamaji, na kabla sijatamatisha na kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo ukuwe kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.